Kwa namna hiyo sasa ninakukaribisha rasmi kwenye taarifa kamili. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Mtazamaji, takriban siku mbili baada ya kuzikwa kwa mbunge wa Kasipul aliyeuawa Ong'ondo Were, jaribio lingine la mauaji limetikisa kaunti ya Homa Bay, wakati huu likimlenga naibu gavana Joseph Oyugi Magwanga. Kulingana na afisa ambaye aliomba kutotajwa jina, shambulio hilo lilitokea mwendo wa saa 3 jana usiku wakati Oyugi alipokuwa mbali na nyumbani kwake kijijini Kabuor. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Takriban siku mbili baada ya kuzikwa kwa mbunge wa Kasipul aliyeuawa Ong'ondo Were, jaribio lingine la mauaji limetikisa kaunti ya Homa Bay, wakati huu likimlenga naibu gavana Joseph Oyugi Magwanga.
We have awoken to disturbing news this morning following a cowardly attack on my vehicle by armed gunmen last night.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa naibu gavana alithibitisha kuwa gari rasmi la gavana linadaiwa kushambuliwa kati ya saa 3:15 hadi saa 3:20 jana usiku, lakini kwa bahati nzuri naibu gavana hakuwa ndani ya gari hilo.
As he has stated that the matter is in the police and in investigators, we will not be able to say much, but we have a lot to speak about our constituency and about our leadership.
Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake, Magwanga alithibitisha madai ya kupokea vitisho vya kuuawa katika siku za hivi karibuni.
Before yesterday's incidents, I'd already received some threats, of which I didn't take seriously, and I didn't also know that it would happen so soon, like yesterday.
Hata hivyo, kulingana na taarifa iliyorekodiwa katika kituo cha polisi cha Oyugis katika kaunti ndogo ya Rachuonyo Kusini, iliripotiwa na nambari 87603, PC Danfred Ochieng wa simu nambari 0724982722, ambaye ni mlinzi anayehusishwa na naibu gavana wa Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga, hapo jana akielekea nyumbani kwa naibu gavana katika kijiji cha Kamoso eneo la Kamagaka Mashariki, akiwa na dereva kwenye gari la kibinafsi la Magwanga. Waliwaona wanaume wawili wakiwa wamejificha kwenye kichaka takriban mita 300 kutoka kwenye makazi hayo. Dereva anadaiwa kusimamisha gari na askari polisi aliposhuka kutoka kwenye gari ili kuwauliza ni kina nani, walikimbia na kutokomea na kumlazimu askari huyo kupiga risasi hewani ili kuzima jitihada zozote za kuvunja usalama wao. Afisa mwingine nambari 225473 APC Alphonse Were Ogwanda aliyekuwa akilinda lango la makazi alijibu na pia kufyatua risasi hewani. Maafisa kutoka kituo cha polisi cha Oyugis na DCI Rachuonyo Kusini kwa kushirikiana na OCS walitembelea eneo la tukio ambalo ni takriban kilomita 7 kutoka kituo hicho na kubaini kuwa naibu gavana hakuwa pamoja na maafisa wa usalama na dereva wakati wa kisa hicho, na kwamba PC Danfred Ochieng alifyatua risasi 4 kutoka kwa bastola yake aina ya Jericho 45302518, huku APC Alphonse Were Ogwanda akifyatua risasi 2 kutoka kwa bunduki yake ya G3 yenye namba 403658. Tukio hili linaashiria shambulio la tatu kwa viongozi wa kisiasa kutoka Homa Bay katika kipindi cha miezi miwili pekee. Hapo awali mwakilishi wadi Vincent Obondo aliponea chupuchupu katika shambulizi jijini Nairobi na kufuatiwa na mauaji ya mbunge Ong'ondo Were pia katika jiji la Nairobi. Mamlaka bado hazijakamata watu wowote huku uchunguzi ukiendelea. Chichi Josephine, TV47.